Mimi niliyesimama hapa mbele yako kwa majina naitwa Mudhihir Abdallah Mchoi, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Temeke, na hii ninayokusomea hapa ni taarifa fupi ya utendaji ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Temeke. Shukrani za dhati ni stahiki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru kwa neema zake nyingi. Tunamtakia swala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti, kutokana na kauli mbiu yako ya jitambue, badilika, acha, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Temeke linasimamia kauli mbiu hiyo katika utekelezaji wa majukumu yake. Miongoni mwa utaratibu wetu ni kuandaa taarifa kila baada ya miezi 6 za kiutendaji. Kwa heshima na taadhima, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Temeke katika shughuli zake za utendaji wa kila siku imefanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuboresha jinsi ya utendaji wa mashauri na kubuni namna nzuri na iliyo bora kwa kuweka mtiririko wa maelezo na picha. Maanake kwenye faili la kila mtu anayekuja hapa kunakuwa na picha yake na mfumo maalum wa maelezo ya muhusika, kipengele cha kwanza mpaka cha 15. Kuwa na mafaili maalum ya kata. Kwenye kata zote 23, kila kata ina faili yake katika utendaji wake wa baraza katika ngazi yake ya kata, maana yake inawasilishwa katika ofisi ya wilaya. Kuweka taarifa mashauri katika mfumo wa kompyuta. Sisi miongoni mwa watu ambao walichukua mafunzo ya BAKWATA Online Academy, kwa tumeweka mashauri kuanzia mwaka 2020, taarifa zote za watu wanaokuja katika ofisi yetu ya wilaya zinapatikana. Kuna database ya watu wote wanaokuja. Kwa hata baada ya miaka 10, 20, maanake ukitaja tu jina, maanake inakuja taarifa yake, faili namba na taarifa zake, maanake faili lake lilikuwa limeenda wapi. Pia tuna utaratibu wa kuweka taarifa ya watu wote waliosilimu katika wilaya yetu ya Temeke, maana tunatumia fomu moja ndani ya wilaya ya Temeke. Yote atakayesilimu basi taarifa zake zinakuja katika ofisi ya wilaya. Ofisi ya wilaya ya Temeke ina utaratibu wa kutoa mafunzo kwa walimu wa madrasa na kutoa vyeti vya kushiriki mafunzo kwa mwaka mara mbili. Utaratibu huu umeanza 2018 na mpaka sasa jumla walimu wa madrasa waliopewa mafunzo hayo ni 558. Masomo waliofundishwa ni kama yafuatavyo. Kwanza alikuwa anatolewa saikolojia ya malezi ya watoto kwa sababu ni walimu wa madrasa, lakini pia na namna ya kufundisha na kuwalea watoto wa madrasa, lakini pia masomo ya utawala, lakini pia haki za watoto. Walimu wa madrasa walikuwa wanastahiki kujua haki za watoto. Kwa kufuata utaratibu wa kikatiba, ofisi ya wilaya imefanikiwa kufanya vikao mbalimbali na wajumbe wa halmashauri na vikao vya baraza la mashehe katika kujadili mambo mbalimbali ikiwemo kuboresha, kuzihuisha kata zote zilizokuwa nyuma kiutendaji na kuzunguka katika kata zote 23 ndani ya wilaya ya Temeke na kukutana na watendaji wote wa ngazi ya kata wakiwemo watendaji wa serikali, wa chama tawala, taasisi, asasi za kijamii na wadau mbalimbali katika kata husika. Mheshimiwa Mufti, mafanikio tuliyopata katika ziara hizo, kuliunganisha baraza na chama tawala, serikali, taasisi na jumuiya mbalimbali za kijamii. Pia tumeona kazi nzuri inayofanywa na serikali katika miradi ya maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Temeke, ikiwemo miundombinu, afya, elimu, miradi mingine katika kata zote 23.
Mbali ya mafanikio tuliyopata katika ziara yetu, pia tumekutana na changamoto mbalimbali katika jamii zetu ikiwemo mmomonyoko wa maadili kama vile kukithiri vitendo viovu, mfano ushoga, kahaba, wizi na matumizi mabaya ya kulevya, ambazo tumezikusanya na kuziratibu kwa nia na madhumuni ya kuziwasilisha kwenye uongozi wa chama na serikali ili vishughulikiwe kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Mufti, katika wilaya yetu ya Temeke tuna misikiti zaidi ya 600. Misikiti ambayo tuna taarifa nayo ni 487 ndio tunaripoti nayo katika wilaya yetu ya Temeke, katika wilaya yetu hii ya Temeke. Katika misikiti hiyo ilikuwa na migogoro ni misikiti 9 ambayo 7 imeshughulikiwa na miwili ipo katika mchakato wa kupatiwa suluhu katika ngazi ya kimahakama. Mheshimiwa Mufti, taarifa ya mashauri ya ndoa, talaka, mirathi na migogoro ya kifamilia kuanzia tarehe 1 Januari 2023, manake mwaka huu, mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2023, baraza tumepokea jumla ya mashauri 326. Hii ni taarifa ya miezi 6 tu, kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6. Mashauri ya ndoa jumla ni 291 ndoa tu. Katika 291 mashauri 93 yamepatiwa suluhu na kuendelea na ndoa. Mashauri 48 yamepelekwa katika mahakama ya kadhi kwa ajili ya utatuzi zaidi wa sheria. Mashauri 49 yamepelekwa katika mahakama ya serikali kwa ajili ya utatuzi wa sheria za nchi. Ndoa zilizovunjika, Mheshimiwa Mufti, kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 6 ni 101. Mashauri ya mirathi ni 25. Kati ya 25, 21 yamepatiwa ufumbuzi wa kisheria, mashauri 4 bado yanaendelea kusikilizwa. Migogoro ya kifamilia ipo 10, 9 imepatiwa ufumbuzi, mgogoro mmoja bado unaendelea kusikilizwa. Mheshimiwa Mufti, rasilimali Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika wilaya ya Temeke ina mali zifuatazo. Kwanza, tuna nyumba moja ambayo ndio hii ofisi yetu ya wilaya hii, hatujapanga, ni nyumba yetu. Tuna Masjid Irshadi, ni registered trustee of Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Mtaa huu ukienda moja kwa moja, msikiti ambao uko mkono wa kushoto ni registered trustee of Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Masjid Jamhuri ya Keko Magurumbasi, registered trustee of Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ipo pale Keko karibu na kituo kidogo kile cha polisi. Masjid Hijra za Kiemu ni registered trustee of Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Masjid Momba uko Chinya ni registered trustee of Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hizi ndio mali za wilaya ambazo za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA zipo ndani ya wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mufti, mpango kazi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika wilaya ya Temeke tuna mipango ya muda mrefu na muda mfupi. BAKWATA wilaya ina mipango kazi ya kimaendeleo. Vipaumbele vyake ni kama ifuatavyo: kuendeleza kutoa elimu kwa jamii ya Kiislamu ikiwemo walimu wa madrasa ili waweze kusomesha somo la dini mashuleni kama vile ambavyo taarifa yake imetangulia nyuma, walimu ambao wamepatiwa masomo. Kuendelea kutoa mafunzo ya uongozi na utawala bora kwa maimamu, walimu wa madrasa na viongozi wa misikiti. Kuendelea kutoa elimu ya tabia njema na maadili kwa vijana na makundi mbalimbali ya kijamii ili kuweza kupambana na mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Mufti, mpango wa muda mrefu ni kama ifuatavyo: kuboresha ofisi yetu ya BAKWATA. Mpango wetu hapa tuweke ghorofa, huo ndio mpango wetu wa muda mrefu na eneo linaturuhusu kubwa sana. Kuwa na kituo cha afya, eneo tunalo. Kuwa na kituo cha elimu Darul Maarif, kama vile ambavyo Toa agizo na wengine ambao wameshaanza na sisi pia tupo njiani. Hitimisho, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali, tunakushukuru kwa kutukubalia ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hadhara yetu. Pia tunakupongeza kwa kazi nzuri unaoifanya ya kuliongoza baraza katika kufikia mustakabali mzuri wa kimaendeleo katika baraza letu. Kwa sasa baraza lina hadhi kubwa katika nchi hii kwa juhudi zako. Kwa hakika unaitendea haki nafasi yako, na sisi tunaendelea kukuunga mkono kwa kutekeleza maagizo na maelekezo yako ili jamii yetu inufaike zaidi inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atujalie kila la kheri katika shughuli zako kwa ujumla. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kuwasilisha.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala.